Kitu kikubwa ambacho alichoweza kukifunguka bwana mkubwa ambaye ni Juma Lokole ni kuhusiana na penzi la bibie Paula Kajala pamoja na bwana mkubwa ambaye ni Marioo. Wote tunafahamu kwamba hawa watu wawili wapo kwenye mapenzi ambayo hayawezi kuelezeka. Sasa ishu kubwa ambayo iliyopo sasa hivi inavyosemekana, bwana mkubwa Marioo amekuwa ni mwanaume wa tantalila nyingi sana kwa mke wake. Inavyosemekana kubwa zaidi ni kwamba bwana mkubwa huyu ambaye ni Marioo sasa hivi halali nyumbani, haijali familia yake kama hapo awali. Lakini pia bibie Paula kwa upande wake aliweza kufunguka kuhusiana na hili sakata, lakini leo hii bwana Juma ameamua tu kuweza kumuunga mkono dada yake au mdogo yake ambaye ni Paula. Sasa kitu kikubwa ambacho Juma Lokole alichoweza kukisema, watu wengi wanadhania kwamba Marioo ni mwanamume mstaarabu, anajali, pia ana heshima, lakini hicho kitu kwa Marioo kiukweli hakipo hata kidogo. Na hapa ni baada ya mimi kuweza kumpigia simu Marioo na kuweza kumuuliza, kwani sasa hivi una tatizo gani na mke wako, kwa sababu naona kuna vitu ambavyo vinaendelea huko mitandaoni. Lakini pia hata Paula niliweza kuongea naye akaniambia kwamba bwana mkubwa sasa hivi ameweza kubadilika. Ni kitu gani ambacho kinakusibu wewe na mpenzi wako ambaye ni Paula? Kitu ambacho alichoweza kukisema bwana mkubwa ambaye ni Marioo, aliweza kumwambia kuwa haya ni maisha yangu mimi na Paula, kwa hiyo wewe hayakuhusu. Mimi nitamalizana na Paula, masuala ya umbea binafsi siyahitaji. Unataka niweze kuongea mambo yangu yote hadharani ili uweze kuyapeleka huko mitandaoni na kujua vizuri. Licha tu ya kuwa mwanafamilia wa Kajala Masanja, lakini wewe ni nyoka ambaye unayeng'ata huku unapuliza. Sasa huu ujumbe ambao aliweza kufunguka bwana mkubwa ambaye ni Marioo, wengi wameweza kushtushwa. Ni kweli Marioo anaweza kufunguka vitu kama hivi na upole wake na heshima ambayo aliokuwa nayo wa kumjibu kweli Juma Lokole kitu kama hichi? Na hapa ndipo moja kwa moja watu wakasema kwamba huenda Paula kile kitu ambacho alichoweza kukisema kikawa cha ukweli, kwa sababu hii kauli watu wengi hawakuweza kutegemea kutoka kinywani mwa bwana mkubwa ambaye ni Marioo. Sasa kubwa zaidi ni Marioo kuweza kufunguka na kusema kwamba ipo siku nitakuja kusema ukweli wote, kwa sababu leo hii mimi naonekana ni mtu mbaya, kuwa namnyanyasa binti wa watu, lakini uhalisia wote anaujua mhusika ambaye anayetangaza hizo habari. Ila siku nikilewa nitafunguka uchafu wote ambao unaoendelea. Hakuna mzazi ambaye anayependa kuona anatengana na familia yake au anatengana na mtoto wake kipenzi. Kwa kweli inanilazimu niweze kufanya hivyo kutokana na machafuko ambayo yanaendelea nyumbani kwangu. Sasa hii kauli pia imeweza kuwashangaza watu wengi na wengi wameweza kusema hatimaye Marioo ameweza kufunguka. Kiukweli tuliweza kumshauri vitu vingi sana kuwa Paula si mwanamke sahihi kwake, yupo tu kimaslahi. Ona sasa kilichoweza kumkuta sasa hivi, maskini ya Mungu huluma. Na kuna wengine wameweza kufunguka na kusema kwamba huna lolote, uliweza kumwacha mtoto watu Mazi bila sababu ya aina yoyote. Leo hii tena unamwacha huyu na mdomo wako usiokuwa na stara. Bwana, mambo yamekuwa mengi sana huko mjini Instagram, ila kubwa zaidi ni ugomvi wao kati ya hawa wawili. Kiukweli mpaka sasa tukuweza kupata source, kwa sababu Marioo ameweza kusema kitu ambacho alichoweza kukisema Paula ni uongo. Sasa sijajua yeye ana ukweli gani kutoka kwenye huo ugomvi wao. Bwana, nikusihi tu kama ndo mara kwa kwanza kufuatilia channel yetu pendwa ya Bizoza Media, nikusihi usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment.